Samialism wajasiriamali. Samialism ni taasisi au jukwaa ambalo linaongea na wajasiriamali kwa ajili ya kuwajenga, kuwapa elimu kama ambavyo tunataka tutoe elimu kidogo siku ya leo. Lakini pia nawakaribisha, kuna sherehe yetu ya tarehe 7 mwezi wa pili pale maeneo ya makumbusho nafikiri. Kwa hiyo wakati huo mnaweza kuja na biashara zenu, tutaweka jukwaa ambalo mnaweza kuuza pale. Mimi ni Askofu Neiman, nafanya kazi na Samialism pia, lakini tuna kiongozi wetu wa kanda yuko hapa, jina lake ni Joseph Sheshe, yeye ni mratibu wa kanda Samialism. Leo anataka kuongea na sisi machache, ningetamani tumsikilize kwa muda mfupi aweze kuongea na sisi. Kwa naomba mheshimiwa nikukaribishe ili uongee na wajasiriamali walioko mbele yako. Karibu sana.
Habari za leo. Wakubwa, shikamoni. Saizi yangu kama wako kwa bahati sana. Habari zenu. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa, majina yangu naitwa Joseph Sheshe, ni mratibu wa jukwaa la Samialism Malkia wa Amani kanda ya Kaskazini, ikijumuisha mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Ni furaha kubwa kukutana na kikundi hiki cha wajasiriamali wa Samialism. Sasa mimi ningependa kuongea kidogo tu mambo manne kwa ufupi. Kwa nini Samialism inafanya nini? Samialism kama alivyoeleza Baba Askofu hapa ambaye ni mwenyekiti wetu wa wilaya, ni jukwaa ambalo linafanya mambo makubwa yafuatayo. Kwanza, jambo la kwanza linaeneza kitu kinaitwa 4R. Nani amewahi kusikia hilo neno 4R? Ni neno mashuhuri kidogo hapa Tanzania. 4R ni mambo manne ambayo alikuja nayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia tu kwenye uongozi. Mambo hayo manne yanaitwa R4 yakitamkwa kwa Kiingereza. La kwanza ni inaitwa reconciliation, yani kwa Kiswahili maridhiano. La pili resilience, kwa Kiswahili ustahimilivu. La tatu reforms, kwa Kiswahili mabadiliko, na la nne rebuilding, ambalo kwa Kiswahili ni kujenga upya. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya Samialism.